Hii ni raha utamu.
Utamu.
Raha utamu.
Utamu.
Makofi kwenu tafadhali.
Mpenzi mtazamaji, ni kwamba tuko kwa mwanamama amepatwa na kisanga, lakini kisanga chenyewe na sisi Sakata tumetiwa embo, lakini tulikuwa hatujapeperusha hali hiyo. Kwa hiyo nilivyowaambieni tutakuwa na visanga mbalimbali. Sasa leo kisanga live ndio hatujui kama tutapigwa, hatujui. Sasa mkae mkisubiri kwa hamu kubwa, lakini mpenzi mtazamaji, ukumbuke yale unayasema, ujue kwamba kuta nne zina masikio. Unaweza kukuta mtu amevujisha habari, sasa inakuwa dunia nzima. Sakata TV kila siku tutakuwa tukikuletea habari hizo. Wewe
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
kama tutapigwa ndo sijui.
Bure mnatuandama, mlijue lengo letu. Bure mnatuandama, mlijue lengo letu.
Hello, salamu alaikum.
Ha? No, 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 walaikum salam. Mnakuja kufanya nini hapa kwangu? No, kwa nini? Kwa nini mnakuja kwangu? No.
Sikia nikwambie.
Mimi no, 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 mimi sifungue mlango kufanya nini?
Sikia nikwambie. Wacha tuzimishe basi.
Kwa nini? Kwa nini? Ya mzimishe kwa juu mimi sitaki hiyo vitu, mzimishe, sitaki, sitaki, sitaki.
Tuzimishe basi. Wacha tuzimishe. Wacha tuzimishe. Ndio basi tunamalizia ndani.
No, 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 siwezi kuimalizia ndani.
Sikia nikwambie dada yangu.
Juu mimi sikuambia kama mkuje, siwezi kufurahia hivyo vitu.
Lakini msale utubu basi.
Kwanza mimi niko na hasira na mwe kwa juu nini sisikii. No, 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 sitaki, sitaki.
No, sikia nikwambie tumefanya nini lakini basi tuingie tunywe hata maji.
Kuingia kufanya nini? Mimi sikuwaita, mmekuja kufanya nini?
Lakini kwa heshima zangu unaweza kuniaibisha mbele ya televisheni.
Mmekuja kufanya nini? Ya, lazima niwaaibishe kwa juu ni vitu wenyewe si mnakuja bila permission yangu, ni vitu wenyewe.
Sikia nikwambie dada yangu. Na unajua tumeona ungetukubalia. Sasa
Ya, sasa ni vitu ni kinyume ya sheria.
basi acha nje tuongee kidogo basi eh?
Tuongee nini?
Nakuomba kwa hisani yako, nakuomba mama yangu, nakuomba.
Siwa No, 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 no.
Yaani kwa uzuri wako. Sisi wacha kidogo nakwambia mpenzi mtazamaji. Dada yangu sikia nikwambie. Wacha basi. Wacha nitafute basi kakiti nikae au nipate nafasi ya kukaa.
Yeah, mimi siwaelewi kwa nini mnakuja bila hamwambii mtu na sindabumba sivisikii.
Da salama leo ugomba kukumva nibisanzwe na kuomba samahani basi tuganire na gatonya. Tuganire ariko urazi icyatuzanye.
Ni giki cyabazanye?
Sikia nikwambie Salama mve nkubwire. Hari ingorane ega natwe biri ku gatwe kacu reka tuganire basi. Twe twagize iki kukura.
Yeah, mlienda mlitia vitu mu nani hii mu social media, nimeona nimesikia sijui Sakata TV na pako ma video unazunguruka mjina ni jina langu, ni vitu wenye sikuwatuma, so sivielewi hivyo vitu, sindavyumva.
Aha. Sasa hapo sikia nikwambie, wacha tukae chini basi tuzungumze kwambie sababu. Umve ni jambo kugira ngo n'abariko baratukurikirana wasikie ni kwa nini tumekuja kutizama. Hivi kweli unataka tu kutuvunjia kamera?
Okay. Yeah, lazima kwa juu mnapaswa kunielewa na mimi niko na hasira kwa juu vitu wenyewe ni vitu wenyewe vimepita kinyume ya sheria yangu.
No. Basi wacha tukae tuzungumze.
Yeah, okay.
Wacha tukae tuzungumze.
Hii ni raha utamu.
Dada yangu, mimi naona umetaka kutupiga, umetaka kutumalizia, naona hata pangekuja polisi ingekuwa ni balaa. Lakini sisi Sakata TV kazi yetu ni kuzungumza habari za maendeleo, utamaduni, burudani, vile vile na visanga. Lakini visanga ni masomo kuwafundisha watu wanavyopaswa kuishi katika ulimwengu, wanavyopaswa kuishi katika ustawi wa jamii, ndoa, masomo, kuwalea watoto. Sasa sisi mamangu, umetulaumu, lakini wapenzi wanaotutazama tunataka radhi kwa mara ya kwanza kusikia kwamba tumeshambuliwa, lakini kila mtu ana haki anapokuwa na hasira. Mama, acha hasira.
Hasira siwezi kuiacha kwa juu ni vitu wenyewe havikunifurahisha, ni vitu wenyewe havikunifurahisha, mnakuja bila kunambia, na alafu kingine kitu ni jina langu lenye nimesikia mwa hiyo ma video Sakata TV since hivi vitu ya hivyo. So lazima nisirike na nataka niulize kwa nini mmefanya kitu kama hicho without my permission?
Sisi hatujatoa, ndio, lakini sisi hatujatoa video, ilikuwa ni audio. Tulichukua vitu tulivyovisikia Halafu tukachanga, tukachukua na wale tuliona kwamba wametaka kuchafua jina lako.
Yeah, sawa, okay, lakini sasa hamna permission na mimi.
Lakini ndio
Kwa nini hamkuniuliza mimi kwanza? Hamjui chanzo cha kila kitu, hamjui matatizo yameanzia wapi, hamjui mtu anapitia vitu gani. Kwa nini mmetia hicho kitu bila kuniomba permission yangu?
basi,
Bure mnatuandama, mlijue lengo letu.
wacha tukutake radhi, na tutake radhi wanatufuata moja kwa moja, tunataka radhi na aliyotenda hicho kitendo, sisi kwa niaba yetu hatukuwa na nia mbaya, ni mtu alivujisha shu, lakini alivujisha kwenye maji yalikuwa amesha mwagika.
Bure mnatuandama, mlijue lengo letu.
Lakini wacha turudi nyuma. Dar es Salaam, wacha tumesikia audio ni za kwako, zile audio ni za kwako.
Hii ni raha utamu. Raha utamu.
Sasa zile audio ni dunia nzima zimesikilizika, na kama zimesikilizika tukasema sakata, tukatafuta ni sakata hivyo, ni kama ni kisanga kile kimetokea.
Hata kama zimesikilizika, lakini ungepasha kuja kuniomba permission mimi kwanza, muhusika, bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, eske unaturuhusu tuweke hicho kitu? Ndio mngefanya hata kama zimesikilizika, whatever, sio ni kinyume, ni kinyume na nani, ni infraction, ni kinyume ya nani yangu ya sheria ya voilà.
No, hapo tunakwenda vizuri ya sheria, na sisi ni watangazaji tumekwenda sawa sawa na sheria, lakini
Yeah, kwa sababu hata kama pale hapo nikitaka naweza nikachukua nikafungua kesi kwa kujua imenipita nyuma. Yeah, of course.
jamani, no, basi sasa tusikilizane.
Yeah.
Uko tayari basi kuzungumza? Tukutake radhi, tumetoka mbali, tumekufata na huenda ulimwengu unakufata moja kwa moja na unajua kwamba kuna kitu kimechotokea. Sasa namna usulubu tulioutumia nafikiri sio mzuri, tunataka radhi. Sawa, tusamehe.
Hii ni raha utamu. Raha utamu.
Salama, kwa kweli kuna audio zimesambaa na zimetufikia. Sasa zile audio si sauti yako?
Nashindwa hata kusimulia kwa jinsi alivyonikwaza, ila Mungu namwachia, inshallah atanilipia.
Mimi sijakataa kama hiyo sauti ni ya kwangu, lakini kama jinsi mlivyosikia katika hiyo audio, nilikataa nikasema hichi kitendo kidini hakijuzu na kikifanyika unakuwa ni kitu hakina ndoa, hakimridhishi Mungu, na kama toba ikikuwa ni toba ikuwe na yani ya moja kwa moja.
Akimridhishi mtu.
Nilikisema hicho kitu.
Sasa lakini nilipokuwa nasikia zile audio zenu ni kwamba kuna nafasi inaonekana huenda uliwahi au alikushika kwa nguvu.
Kama mlivyosikiliza katika zile audio zote, mko watu wenye busara zenu, mwenye akili zenu, kila kitu.
Ndio.
Niliweka kila kitu wazi pale. Ni kitu chenye hakimpendezeshi Mwenyezi Mungu na ni kitu chenye hakifurahi, na wala sijawahi kukifanya na siwezi kukifanya.
Sasa Salama, wacha wanatufuata moja kwa moja ni kwamba sisi tumesikia mengi tu, hatutaki kuyamalizia, lakini tutawaambia baadhi ya watu wanapokuwa wakitumia audio kama hizi watafakari na watizame madhara yake, ila wanayokuelewa we Salama kwamba wewe unaolewa unaachika, unaolewa unaachika, wanaokuelewa kinyume unawaambia nini?
Mimi siwezi kumkataza mwanadamu kunijudge, lakini naweza kusema hivi, kila mwanamke ama kila mwanamama ama kila mtu mwanamke wa Kiislamu anapenda aolewe katika ndoa na adumu milele hadi kifo kitakavyowatenganisha ama mpaka siku Mwenyezi Mungu atapanga, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na mimi kama mambo yanayo mimi ninaolewa, si kwamba ninavitaka peke yangu, inakuwa ni kadara yenyewe Mwenyezi Mungu ameshakupa mtu, unapata malgré wananisema gisi watu wananijai, wananichukulia, wananisema gisi.
Wanakujaji yani vile usivyo.
Yeah. Light inasema hivi, katika ndoa kuna changamoto nyingi sana, na sio kila chochote chenye mtu atataka kusema kinachopitikana katika ndoa, si ndio? Na mimi siwezi kumkataza mwanadamu kunisema gisi anavyotaka, lakini light wangelijua changamoto ninazozipitia na yenyewe mimi ninayo, yani mazito yenyewe yananipata, wasingenijaji jinsi wanavyonitakia wenyewe.
Zimevuja hizi habari, hazikuja kwangu kama nilivyokuambia. Sasa aliyovujisha hizo habari mpaka sisi tufikie ni nani?
Mimi nanukulu kwa mara nyingine na nitarudi kusema tena, mimi sijavujisha hizo audio, na ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sijazivujisha hizo audio, ni mwenzangu ndiyo kazifanya
Ulifanya utakavyo,
na malengo yake alikuwa anataka kufikia, basi akufikia, kwa sababu mimi sijavujisha hicho kitu, na Mwenyezi Mungu ndiyo hakimu na ndio mjuzi wa kila jambo lililo dhahiri na linalojificha.
sasa namshukuru Mungu, nafanya nitakavyo, yameniisha machungu sipati tena
Na hizi audio zinaweza kuwa zimeshafika katika familia yako.
Ni audio zenyewe zimezunguruka dunia nzima.
Mimi siwezi kumkataza mtu kuzungurusha chenye anataka kufanya kwa malengo yake, lakini nafikiri kwa malengo yaliyotarajia kuyafanya hayakufikia, sio ndo, haikuwa ndo sababu ya hiyo audio kuzunguruka hivyo, hazikukuwa hivyo.
Ndio. Nafikiri mpenzi mtazamaji, kuna wengine mama aliweza akatuma habari akamkumba huyu mama.
Ningelijua hili mapema, wallahi nisingethubutu. Nilikujua kwangu ni mwema, nikasema nimepata mtu.
Sisi ni Sakata TV, hatutozikwa katika tumbo la mtu yoyote, lakini tunawaheshimu kama mnavyotuheshimu. Msitushtumu jamani, yale mnayazungumza mjue kwamba tu yanasikilizwa na wote na watayapokea tofauti. Kuna ujumbe uliopatikana kabla ya hizi audio zingine, pakapatikana ingine ujumbe mpaka mimi nayo mpaka sasa sijafuta. Na huyu ujumbe umetafutwa kama vile panahitajika namba zako, wewe ndio utapewa ujumbe. Sasa huyu mtu unamjibu nini? Lakini kabla ya hapo sikiliza alivyosema.
Nimero yake. Mnikome mnikue. Ulinioa kwa adabu na tuliachana kwa adabu. Unasikia? Unaye niko namtafuta nimero yake.
Anakutafuta, unajibu nini?
Mimi kama ni vile nilivyosema katika mwanzo, siko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi ama kusema nini. Mimi niko mtoto wa Kiislamu. Sitaki kujibishana naye kwa kujibishana kwa sijui anatafuta namba zangu wala nini kwa matusi, no, siko kwa ajili ya hivyo.
Kwa matusi,
Hii ni raha utamu.
Nafikiri mambo yote yamesemekana pale, kila kitu kimesikilizika, na kama anatafuta kitu chochote amuulize mzazi mwenzake.
Raha utamu.
yaani adili na mzazi mwenzake huko.
Yes.
Wewe unamjibu unamwambia, lakini akikutafuta kwenye namba hivi, kwa mfano mkikutana, unaweza ukamjibu nini? Utamjibu haya haya au ni hasira tu?
Nitamsikiliza yenyewe anataka kusema nimjibu, lakini mimi siwezi kutukanana naye wala nimpe faida ama nini, no. Nakwambia mtu akikutukana sio na wewe lazima umtukane.
Wewe unamjibu wale wale kama tumewakwaza mtatusamehe. Tunatoa shukurani za dhati kwa kuona huyu mama amekuwa mjasiri sana kabisa kwa kukubali, japokuwa ilikuwa ni vuta ni kuvute kikiri kakara kwa kuweza kuzungumza naye. Nataka nimpe nafasi aweze kuzungumza kwa mara yake ya mwisho kuzungumza na sisi, na yule yote jambo litalompata, kama ninavyowaambia ni mara kwa mara, mwenye hana hili ana lile, na yule anayetaka kumwaibisha mwenzako, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu anazilinda siri za watu. Akitaka kukivujisha, kila mtu atajikuta ametembea bila kuvaa nguo. Salama, tunashukuru, lakini hatuwezi kumalizia bila kuzungumzia neno lililozungumzwa. Utuambie kama nao ulisikia. Tulisikia katika zile audio zinazozungumzwa kwamba ulipomuuliza kwamba ulipomwambia hautaki kumshirikisha Mwenyezi Mungu, si ndio hivyo?
Naam.
Na ukasema kitendo hichi mimi siwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini akasema kwamba tunataka utupe uhakika, sionekane kwamba sisi tumelaumu na tumeshtumu nafasi isiyokuwa nzuri. Alisema na mashehe wanafanya. Sasa alisema hivyo.
Kama vile mlivyosikia katika audio, ndio hivyo hivyo gisi alivyosema.
Aliposema hivyo hakusikitika?
Labda na sababu zake za msingi kusema hivyo, lakini sidhani kwamba mashehe waliosoma dini na dini yetu ya Kiislamu kwanza ni kitu imepinga hicho kitu.
Ndio.
Hakuna shehe anaweza akakipitisha mbele. Sasa kwa hiyo hiyo lengo lake yeye kusema mashehe, anajua mwenyewe kwa sababu gani alisema hivyo, lakini sidhani kama kidini ama mashehe wote waliosoma ilmu ni vioo ya jamii, ni vioo vya jamii, ni kila kitu.
Mimi najua na baba yako amesoma dini. Ndio.
Yaani tunawafuata mienendo yao kama vile mitume ama maswahaba. Sidhani kama wanaweza wakakifundisha hicho kitendo, la, sidhani.
Ndio. Naam, mpenzi mtazamaji, kwa upande wa mashehe nasema kwamba wengi tumeonekana katika ndoa mbalimbali, na vile vile tukisimamia ndoa wengi wananiita shehe na mashehe wengine pole. Kwa hiyo yule yote aliyotumia jambo hili sisi tunamsamehe, lakini kikubwa tunamfungulia uwanja kama itakuwa limemuuma limemgusi kwamba na mashehe wanafanya. Basi mashehe ni wanadamu, mashehe wanaweza kufanya dhambi. Shehe ni kuwa na ilmu, lakini kuleta tusi kama hili, aidha shutuma kama hizi kwamba ni mashehe wanafanya. Kumbuka kwamba mashehe wanaubeba mzigo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama una nafasi na wewe, karibuni utuambie shehe gani kafanya hivyo, na kama umepotoa ukatereza, kupotoka binadamu yanafika, tunasema kwa niaba ya wale mashehe tunaomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa ujasiri na kukubali, kwa maana kile kinachotokea kila mara inaweza kuwa ni jalala, na jalala lazima tulibebe, na yeye kasamehewa, kwa maana kitu kilichokuwa hicho sio kitu kizuri. Da Salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri kitendo hichi kimekupa ujasiri, nafikiri hivyo umepoa kidogo. Niambie hali yako kwanza, unajisikiaje hivi?
Mimi kwa hali ya hii imetokea ni dharura, mmekuja bila kuniambia, lakini si kwamba naweza kusema ninaumwa ama nina matatizo ama nini. Mimi namtegemea Mwenyezi Mungu siku zote, na huwa kila changamoto inanifikia huwa naipokea miwili na natakabaliana nayo, ndo anasema
Naam. Ndio. Kwa mikono miwili. Unapambana nalo.
yeah.
Yeah. Kwa hiyo unafanya kazi bila wasiwasi au kupata pressure wala nini?
Alhamdulillah, no, siwezi kupata pressure
Na mnawasiliana na jamaa au mawasiliano yamekwisha?
hiyo, siwezi kulisema kwa sasa.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, tunamshukuru sana sana sana, na nashukuru kwa wale wote tumeshirikiana nao, akiwa ni Bwana Karimu na Bwana Bahamiti Maujanja. Tunasema kila la heri, na kama tumewakoseeni, tumewavulieni heshima zenu, adabu na upotofu wa nidhamu, tutaomba radhi, lakini hiyo ndiyo Sakata.